Azama Allahu lana wa lakum al-ajra wa thawab fi musabina Aba Abdillah al-Husayn alayhi salam. Sallallahu alayka ya Rasul Allah, sallallahu alayka ya Habib Allah, sallallahu alayka ya Aba Abdillah al-Husayn المقتول المظلوم الشهيد الظمآن. يا ليتنا كنا معكم فنفوز والله فوزا عظيما. قال الله تعالى: بسم الله الرحمن الرحيم، ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا بل أحياء عند ربهم يرزقون فرحين بما آتاهم الله من فضله ويستبشرون بالذين لم يلحقوا بهم من خلفهم ألا خوف عليهم ولا هم يحزنون. آمنا بالله. صدق الله العلي العظيم. أفلح من صلى على Muhammad wa ali Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Ndugu zangu, katika moja ya vielelezo muhimu sana vinavyoendana na aya ambazo nimezitanguliza mbele yenu katika sura Ali Imran, aya 169 na aya 170. Aya hizi zinazungumzia fadhila ambazo anazo mtu anayejitolea maisha yake, anayejitolea uhai wake na kuacha kila kitu kwa ajili ya kupambania dini ya Mwenyezi Mungu, utaji wa Mwenyezi Mungu na haki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndipo ambapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kuelezea fadhila zake anasema kwamba wala msiwachukulie wale ambao wameondoka katika njia ya Mwenyezi Mungu au wameuawa katika njia ya Mwenyezi Mungu, ya kwamba wamefariki hivi hivi, yani ya kwamba wao ni wafu, wao ni maiti kama wanavyokuwa maiti wengine. Katika vichwa vyetu tuondoe hilo, wao si wa kawaida. Kwa nini? Kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema bal ahyaun 'inda rabbihim, bali wapo hai kwa Mola wao. Mbele yetu sisi ni wafu, lakini mbele ya Mola wapo hai. Wakiwa hai wanafanya nini? Yurzaqun. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawapa katika fadhila zake, anawapa mema na mazuri ambayo wanastahiki kupewa baada ya kuwa wamejitolea katika maisha yao, wametoa uhai wao katika njia yake. Kisha Mwenyezi Mungu anaendelea kutupasha habari, anatuambia farihina bima atahumullahu min fadli, baada ya kwamba wao wako hai mbele ya Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu anawaruzuku, wanakuwa katika hali ya furaha kwa kile ambacho wanakipokea katika fadhila za Mwenyezi Mungu. Na kisha wanawapasha habari, wayastabshiruna billadhina lam yalhaqu bihim, wanawapasha habari wale ambao hawajaungana nao katika ile njia ya kuitetea dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wanawaambia ala ala khawfun alaihim wala hum yahzanun, msihofu wala msihuzunike. Hii njia ni nzuri, hii njia ni bora, msiwe na wasiwasi. Yaani kujitolea kwako kwa ajili ya dini ya Mwenyezi Mungu usiwe na wasiwasi. Kujitolea kwako kwa ajili ya dini ya Mwenyezi Mungu usiwe na hofu, kwa sababu utakachoenda kukutana nacho ni fadhila za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fadhila ambazo zitakuweka katika hali ya kuwa na furaha. Ndugu zangu, moja ya maswadiq ya aya hizi tukufu ambazo nimetangulia kuzisoma mbele yenu ni mmoja kati ya mashuhada wa Karbala ambaye utaji wake unatukuka kutokana na namna ambavyo alikuwa akitamani kujitolea maisha yake kwa ajili ya kuinusuru dini ya Mwenyezi Mungu. Huyo ambaye leo tutamzungumzia na kutaja utajo wake si mwingine ni yule kwa lugha ya makhutaba anaitwa shahadatul ishq au shahidul ishq. Shahidul ishq ni nani? Shahidul ishq si mwingine ni Al-Qasim ibn al-Hasan al-Mujtaba salawatu rabbi wa salamuhu alayhi. Katika viwanja vya Karbala, na makhutaba wengi sana watakuja kusema waliokuwepo kwa ajili ya kumnusuru Imam Hussein alayhi salam, achilia mbali wale ambao wameondoka, wale ambao walikuwepo katika kumnusuru Aba Abdullah al-Hussein alayhi salam walikuwa wengi. Walikuwemo masahaba wake wakubwa na tegemezi waliotoka maeneo mbalimbali, wakina Muslim ibn Ausaja ambao wametokea Madina, Habibu ibn Madhahir ambao wametokea Al-Kufa, na wengine wametokea Makka, na wengine ambao wamekutana njiani, na wengine walikuwa wafanya biashara kama Zuhair ibn al-Qayn ambaye alikuwa katika safari zake za kibiashara. Waliungana na Imam Hussein alayhi salam, na ni katika masahaba Imam Hussein, walikufa mashahidi. Lakini pia familia ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam walikuwemo ndani yao. Watoto wa Amirul Mu'minin Ali ibn Abi Talib alayhi salam walikuwemo. Amirul Mu'minin alikuwa na vijana wake wengi, Abul Fadhl Abbas, Aun, Jaafar, Abdallah, Umar, Aba Bakr na wengineo wengi waliungana na ndugu yao Aba Abdullah al-Hussein alayhi salam kwa ajili ya kuinusuru dini ya babu yao Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Muhammad wa ali Muhammad.
Lakini pia watoto wa Amirul Mu'minin ambao wanatokana na al-Imam al-Hasan al-Mujtaba alayhi salam, na wenyewe pia walikuwemo. Watoto wa Zainab al-Kubra salamullahi alaiha, na wenyewe pia walikuwemo. Tukianza kuwataja watoto wa Imam al-Hasan, alikuwemo katika waliokufa mashahidi, alikuwemo Zaid ibn al-Hasan, alikuwemo Al-Hasan ibn al-Hasan, alikuwemo Amr ibn al-Hasan, alikuwemo na Al-Qasim ibn al-Hasan, alikuwemo Abdallah, alikuwemo Abdurrahman, alikuwemo Al-Husayn ibn al-Hasan, alikuwemo Talha, na mabinti wa Imam al-Hasan alayhi salam pia walikuwemo katika ardhi ile ya Karbala, akiwemo Ummu al-Hasan, na kuna mwingine anaitwa Ummu Hussein, na kuna mwingine anaitwa Fatima, na kuna mwingine anaitwa Ummu Abdallah, na kuna mwingine anaitwa Ummu Salama, na kuna mwingine anaitwa Ruqayya binti al-Hasan. Miongoni mwao walikuwa ni mateka wale ambao walichukuliwa katika ardhi ya Karbala, na vijana wadogo wa Imamu al-Hasan aidan walichukuliwa miongoni mwao katika ardhi ya Karbala, lakini wale wakubwa walipigana, na yule ambaye ni mdogo kabisa aliyeingia katika viwanja vya mapambano alikuwa ni Al-Qasim. Kwa kifupi sana nitajaribu kufupisha ili nisichukue muda zaidi, nimzungumzie huyu Qasim na tuangalie maktali yake inapokwenda. Qasim ni mtoto wa Ramla, mmoja kati ya wake wa Imamu Hasan alayhi salam. Al-Imamu Hasan alikuwa na wake wanne, mmoja kati ya wale wake alikuwa akiitwa Ramla. Na huyu Al-Qasim alizaliwa mwaka wa 47 Hijiria tarehe 14 ya mwezi wa Shaaban. Maana yake ndani ya mwezi wa Shaaban mashujaa wa Karbala wamezaliwa wanne. Mmoja hatajwi tu, lakini inatakiwa tuutaje utaji wake. Al-Imamu Al-Hussein alayhi salam, Abul Fadhl Al-Abbas na Ali al-Akbar na Imamu Zainul Abidin na Al-Qasim amezaliwa ndani ya mwezi wa Shaaban. Mwaka 47 ambao amezaliwa Al-Qasim ni mwaka ambao Al-Imamu Al-Hasan al-Mujtaba alayhi salam alikuwa akiishi katika kizuizi kikali sana. Uangalizi wa Kibani Umayya ulikuwa umembana sana. Nguvu waliokuwa wakiitumia ilikuwa ni kubwa sana kudhoofisha dola na hatamu ya uongozi wa Al-Imamu Al-Hasan alayhi salam. Walitumia mali nyingi sana kuwashawishi watu waachane na kumnusuru Al-Imamu Al-Hasan alayhi salam. Hivyo ile miaka ambayo amezaliwa Al-Qasim alayhi salam ilikuwa ni miaka migumu sana kwa upande wa Imamu Al-Hasan alayhi salam, na ndio maana aliishi muda mchache sana na baba yake, mpaka anashuhudia baba yake anakufa kwa sumu. Kisha huyu Qasim malezi yake yanahamia kwa Aba Abdullah al-Hussein alayhi salam, kwa sababu ilikuwa ni usia, Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad, kwa sababu ilikuwa ni usia ambao Aba Muhammad al-Hasan al-Mujtaba alayhi salam anamwachia ndugu yake Aba Abdullah al-Hussein alayhi salam kwamba amwangalizie vijana wake, na uangalizi mkubwa aliofanya al-Imam al-Hussein alayhi salam ilikuwa ni kwa kijana huyu Qasim. Hivyo Qasim ana malezi aina mbili, ana malezi al-Hasanawi na Husaini. Ana malezi ya Kiimamu Hasan na ana malezi ya Kiimamu Husaini. Hivi mnatarajia huyu mtu atakuja kuwa aina gani? Huyu Qasim katika historia ya ujana wake, vitu ambavyo amevishuhudia ndivyo vilivyomjenga Qasim kuwa huyu Qasim ambaye tunamjua leo hii Karbala. Angalia kwanza kushuhudia baba yake yale aliyokuwa anakutana nayo mpaka baba yake anakufa kwa sumu. Kisha anashuhudia baba yake mdogo, mwangalizi wake Aba Abdullah Hussein alayhi salam, maneno yanazagaa ya kwamba anatakiwa kutoa kiapo cha utii kwa mtu ambaye muovu, hana mfano katika ulimwengu huu. Anafahamu familia yake wao Wanatokana na kizazi cha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ya kwamba ni kizazi kitukufu. Leo hii wanaandaliwa watu wamfuate baba yake mdogo, na kwa vitisho, endapo atakataa kutoa kiapo cha utii kwa utawala huu wa kidhalimu, basi atauliwa. Haya yote Qasim anakutana nayo, anayashuhudia, anayaona. Nini kinamjenga Qasim? Hivi itawezekana mtoto anamuona baba yake mdogo, na baba yake alikuwa ni kiongozi, ameuliwa kwa dhulma, amshuhudii baba yake mdogo anauawa na yeye amekunja mikono? Kwa familia ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam hilo haliwezekani. Kwa familia ya Bwana Mtume, watoto na wajukuu wa Bwana Mtume, hilo haliwezekani. Hiki ndicho ambacho tumekiona kwa Qasim katika usiku wa Ashura, siku ya 9 kuamkia 10 usiku. Aba Abdullah Hussein alayhi salam katika viwanja vya Karbala tayari wameshazuiliwa kwa muda wa siku 9 inaelekea ya 10. Wanajeshi wa Yazid ibn Muawiya wamekaa wamechoka. Shimr ibn Dhiljawshan anaenda kumshawishi Umar ibn Saad na kumwambia kwamba tumewasubiria, imetosha, hawezi kutupa kiapo cha utii hawa, hatuna la kumjibu Yazid ibn Muawiya kwa kuendelea kubaki hapa. Tumetumia mbinu zote, tumejaribu kutuma watu wazungumze nao, wamekataa. Tumejaribu kuwekea vikwazo na kuwazuia maji, lakini bado mpaka sasa hakuna majawabu. Hakuna kilichobaki zaidi ya kupigana, hakuna kilichobaki zaidi ya kuwaua, kwa sababu kuondoka kwao, utawala wa Yazid ibn Muawiya utakuwa ni utawala salama ambao hauna vipingamizi wala hauna mtu ambaye atakuwa ni dhidi yao, mpinzani. Usiku ule Aba Abdullah al-Hussein alayhi salam aliwaita watu wote ambao wameambatana nao, wale ambao wametoka nao Madina, akaenda Maka kutimiza ibada ya haji, na kutoka katika mji wa Maka wale ambao aliungana nao msafara kuelekea Al-Kufa, japokuwa safari yao ikaishia Karbala, wale ambao walikutana nao njiani, miongoni mwa masahaba ambao walikuwa wakienda kwa makabila yao na kuwashawishi, twendeni tukaungane na Aba Abdullah kumnusuru. Wengi walitoka kwenda kuita makabila yao kuungana na Aba Abdullah Hussein alayhi salam. Lakini usiku ule, usiku wa 9 wa Ashura, usiku wa 9 kuamkia Ashura, Aba Abdullah Hussein alayhi salam aliona si wote ambao wana moyo, wana nafsi, wana ushujaa wa kupambana na kutoa maisha yao kwa ajili ya dini ya Mwenyezi Mungu. Aliwaita akawaambia, ya ahli wa shi'ati ittakhidhu hadha al-layli jamala wanju bi anfusikum falaysa al-matlubu ghairi walau qataluni ma fakkaru fikum fa anju rahimakumullah. Familia yangu na wafuasi wangu, tumieni usiku huu kutoroka, okoeni nafsi zenu. Hakuna anayehitajika zaidi yangu mimi. Na niwaambie kwamba lau mimi nikiuliwa, Hatafikiria kuwaonea huruma nyinyi, na nyinyi mtauliwa vile vile. Okoeni nafsi zenu, Mwenyezi Mungu awahurumie. Okoeni nafsi zenu, ondokeni, mniache mwenyewe. Usiku ule kuna wako ambao waliondoka, lakini kuna wachache ambao walibaki. Miongoni mwa waliobaki walitamka maneno haya, faqala ikhwatuhu wa ahlahu wa ansarahu bisautin wahid, familia yake pamoja na ndugu zake pamoja na wafuasi wake kwa sauti moja wakawa wanasema maneno haya, wallah ya sayyidana ya Aba Abdillah la khadhalnaka abada, wallah la qala an-nas taraku imamahum wa kabiruhum wa sayyiduhum wahdahu hatta qutil wa nablu bainana wa baina Allahi udhran la nukhallika au nuqtala duna. Wanamjibu Aba Abdullah Hussein alayhi salam wakimwambia kwa sauti moja, tunaapa ya kwamba ewe kiongozi wetu Aba Abdullah, hatutakuacha kamwe. Isije ikasemwa na watu ya kwamba wamemwacha imamu wao na mkubwa wao na kiongozi wao peke yake mpaka kauliwa, kisha tukatengeneza baina yetu sisi udhuru ili tukuache, bora tuuliwe pamoja nawe. Faqala al-Imam Hussein alayhi salam, ya qaum inni fi ghadan uqtal wa tuqtaluna kullukum ma'i wala yabqa minkum wahid, enyi watu, hakika ya mimi kesho nitauawa na nyinyi wote ambao mmebaki pia mtauawa pamoja nami, na hatobakia yeyote kati yenu. Sasa hapa ndio inaanza dauru ya Qasim. Kwanza Qasim alikuwa kipindi hicho ana umri wa miaka unaosemekana baina ya 12 mpaka 14, lakini muarikhuna wengi wanasema alikuwa ni umri wa miaka 14, kidogo afikie bale, yani hajafikia timamu ya bale. Wengine wanasema amefikia bale, lakini umri wa kijana wa miaka 14 wenyewe mnafahamu namna anavyokuwa. Watu sisi jamii zetu za Kiafrika ni kijana ambaye ndo anamaliza shule ya msingi. Kwa Qasim anamuuliza Aba Abdullah Hussein alayhi salam, anamwambia wa ana fi man yuqtal, anamuuliza baba yake mdogo. Baba yake mdogo huyu al-Imam Hasan alayhi, al-Imam Hussein alayhi salam aliachiwa Qasim kama amana. Ndugu yangu, niangalizie kijana wangu huyu, mimi nakufa, macho yako yawe kwa kijana wangu, mlee kama unavyowalea watoto wako. Leo hii Qasim anamwambia baba yake mdogo, na mimi ni miongoni mwa wale ambao watauawa. Fa ashfaqa alayhi al-Imam al-Husayn alayhi salam faqala ya bunayya kaifa al-maut indak. Imam Hussein akamhurumia, lakini akampa mtego, akamwambia kijana wangu, wewe mauti unachukulia. Qasim akamjibu baba yake akamwambia, ya am fika ahla min al-asal, akamwambia baba yangu, kuuawa pamoja na wewe mauti kwangu mimi ni matamu kuliko asali. Hivi matarajio ya jawabu la Qasim hivi yalitakiwa ya kuwa vipi kwa umri wa miaka 14? Ni kumwambia baba ingekuwa sisi, Na nafsi zetu dhaifu. Baba, tuondoke hapo basi, ukubali tu yaishe, tutauliwa huku babu, tunateseka na kiu na njaa. Lakini Qasim majawabu ambao anampa baba yake mdogo, anamwambia kuuawa pamoja na wewe ni tamu, ni kutamu zaidi kuliko asali. Aba Abdullah Hussein alayhi salam baada ya kusikia majawabu yale anamwambia, wallah fidaka ammuka innaka la ahad man yuqtal min arrijali ma'i ba'da an tablu bi bala'in adhim. Kisha akamwambia wa yuqtal ibni Abdullah. Aba Abdullah baada ya kusikia yale majibu anamwambia Qasim, wallah, baba yako mdogo awe ni fidia kwako, awe ni kinga kwako. Hakika ya wewe pia ni miongoni mwa wale ambao, miongoni mwa wanaume ambao watauawa pamoja nami baada ya kuwa na mapambano makubwa. Na pia mwanangu mchanga ambaye unamfahamu mdogo wako Abdallah naye atauawa. Wa kwanza kusikia habari ya kuuawa Abdallah Ar-Radhi'a alikuwa ni Qasim. Wengine wote walikuwa hakuna anayefahamu. Katika vita mtoto mdogo hawezi kuuliwa, au mgonjwa hawezi kuuliwa, au mwanamke hairuhusiwi kuuliwa katika sheria za vita zamani. Kwa hakuna aliyekuwa anajua kwamba na Abdallah atauliwa, isipokuwa Aba Abdullah al-Hussein. Wa kwanza kumpa habari hii ilikuwa ni Qasim. Sasa alikuwaje Qasim katika wakati mapambano yanaendelea? Qasim namna alivyokuwa, alikuwa ni mtu anatamani zamu yake ifike. Alikuwa akishuhudia maswahaba wanatoka mmoja mmoja, wakati mmoja anatoka kwenda kupambana, wengine wanafanya maandalizi, wanavaa yale mavazi ya vita, wanavaa yale mavazi ya vita. Mwingine anatafuta silaha zake ameweka wapi, lakini mwingine tayari ameshaelekea kwenda kupambana. Alikuwa akitizama, na yeye alikuwa na shauku ya kwamba zamu yake itafika wakati gani. Wakatoka masahaba mmoja mmoja mpaka masahaba wakaisha. Wakaanza kutoka watoto wa Amirul Mu'minin, Aun, Jaafar, Abdallah, Abubakar, Umar na wengine wengi. Wakaanza kutoka mmoja mmoja. Kisha wakaanza kutoka watoto wa Imam Hussein alayhi salam, akatoka Ali al-Akbar. Sasa baada ya kutoka hao wakawa wamemalizika. Inasemekana kabla ya kumalizika, Qasim alikuwa mara kwa mara anaenda, kijana mdogo mdogo mno wa umri wa miaka 14, anamfuata Aba Abdullah al-Hussein alayhi salam, anamwambia, anaenda kumuomba idhini, naomba na mimi niende, siwezi kuvumilia haya. Al-Imam al-Hasan alayhi salam anamtuliza, anamwambia subiri, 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 subiri. Lakini Al-Imam Hussein alayhi salam hakumuonyesha kwamba atampa idhini ya kwenda. Kile kitendo Qasim kilikuwa kinamjaa moyoni, inakuwaje, mbona mimi siruhusi kwenda? Anarudi anatulia, lakini bado akawa hawezi kutulia, hana amani, anatamani kwenda. Ikafika kipindi alijawa na huzuni, alijawa na hakuwa na raha, akakaa pembeni, akakumbuka usia wa baba yake. Aliachiwa usia akiwa mdogo sana, na ni katika vitu vya ajabu sana, mtoto mdogo anaachiwa usia, anakuja kukumbuka baada ya miaka 10 mbele, ule usia anaukumbuka. Baba yake Al-Imam Al-Hasan alayhi salam aliandika usia katika karatasi, kisha akafunga, Akakifunga kama hirizi ya kumkinga na aina yote ya mabalaa. Akamfunga mkononi, akamwambia, kijana wangu Qasim, siku ambayo utajikuta una huzuni na huna wa kuongea naye katika huzuni hiyo, fungua hiyo karatasi ambayo nakuwekea mkononi. Alimwekea mkono. Qasim baada ya kwamba alipokumbuka ule usia, akafungua ile karatasi. Aliposoma akakuta ujumbe wa Imamu Hasan alayhi salam ukimwambia kwamba ewe kijana wangu Qasim, ikifika siku ambayo una huzuni, na usia unasema, na kuhusia ewe kijana wangu Qasim, ukimuona baba yako mdogo yupo katika hali ya huzuni na majonzi, yuko peke yake na hana wa kumnusuru, nenda kapambane umnusuru baba yako mdogo. Qasim aliposoma ule ujumbe, haraka akakimbia akachukua ile karatasi akaenda kwa mama yake, akaenda kwenye hema ambalo anapatikana mama yake, Saida Ramla. Akaenda akamwambia, mama yangu, soma hii karatasi. Kwa nini baba yangu mdogo ananizuia mimi nisiende kupambana? Isome hii karatasi. Mama yake mdogo alipoisoma anamwambia, ya bunayya, kijana wangu, baba yako mdogo hakukatazi kwa sababu hapendi, lakini anakukataza kwa sababu wewe ulikuwa ni amana ambayo ameachiwa na baba yako. Qasim anamwambia, sasa mimi nifanye nini? Na tayari nimeshapewa idhini na baba yangu hapa. Saida Ramla anamwambia, nenda kamuonyeshe baba yako mdogo Al-Imam Al-Hasan alayhi, Al-Imam Al-Hussein alayhi salam. Alipoenda na ile karatasi akampatia Aba Abdullah Al-Hussein alayhi salam. Al-Imam Al-Hussein alayhi salam alipoisoma, fanadhara ilayhi Al-Hussein alayhi salam wa'tanaqahu wa ja'ala yabkiyan hatta ghashiya alayhi. Al-Imam Al-Hussein alipoisoma ile karatasi akamkumbatia kwa kiwango ambacho kilikuwa kinaonyesha huzuni alikuwa nayo na majonzi alikuwa nayo. Ni mtoto nimeachiwa amana, lakini nikimwachia aende anaenda kuuliwa. Lakini hakuna namna. Usia wa Imam Hasan alayhi salam unasema hivyo. Walilia kwa pamoja, walilia sana. Thumma istadhana al-ghulam lilharb faaba al-Husayn. Pamoja na ile karatasi, yule kijana akamuomba ruhusa baba yake mdogo Imam Hussein alayhi salam, lakini baba yake mdogo akamkatalia, akamwambia subiri bado kwanza. Falam yazal al-ghulam yuqabbil yadayhi wa rijlayhi wa yasaluhu al-idhn. Baada ya kwamba jawabu la Imam Hussein alayhi salam ni kwamba amemkatalia, kwamba subiri kwanza bado, akawa anabusu mikono yake, baba yangu nakuomba, naomba niruhusu na mimi niende, nakuomba. Kwa kitendo cha namna hii ndio maana anaitwa Shahidul Ishq. Wayasaluhu hatta adhina lahu, alikuwa akimuomba mpaka akamruhusu. Fakharaja dumu'uhu ala khaddayhi faqala lahu al-Imam al-Husayn alayhi salam idhhab waddi' ummak. Imam Hussein machozi akawa yanambubujika, akamwambia nimekuruhusu, kwanza nenda kamwage mama yako. Qasim farakadha ila al-khayma. Qasim hakutembea kuelekea kwenye hema, alikimbia haraka haraka, alikimbia, shapewa idhini. Ona ni namna gani ambavyo alikuwa akipenda.
Alipoenda katika hema la mamake, waqala li ummihi ya ummah kad adna li ammi al-Husayn an uqtala dunahu linusratihi. Anazungumza maneno haya kwa furaha, mama yangu, baba yangu mdogo Hussein ameniruhusu niende nikapambane kwa ajili ya kumnusuru. Maneno haya anamwambia mama, mama ambaye wakati muda wote wa vita unaendelea, kulikuwa kuna pembeni ya hema la kina mama. Mwenyezi Mungu na aturuzuku pamoja wote ziara ya Aba Abdullah al-Hussein alayhi salam. Mtakapoenda katika ziara, kuna sehemu kunaitwa Mukhayyam, sehemu ambayo kulikuwa ni mahema yale walikuwa familia ya Bwana Mtume ndio yapo. Kwa pembeni kunaitwa Atalla Zainabia. Talla maana yake ni kama vile kichuguu, kama kimlima kidogo. Hapo ndipo alikuwa akisimama Zainab na baadhi ya wakina mama kushuhudia mapambano muda wote. Miongoni mwa wanawake ambao walikuwa wakienda katika kile kichuguu ama kile kimlima ili kushuhudia mapambano alikuwa ni Saida Ramla. Saida Ramla alikuwa ni mama mtu mzima, alikuwa ni miongoni mwa wale wanawake ambao wanaenda. Kwa hiyo anajua nini kinatokea, anajua kwamba kijana wake akienda kule harudi. Sasa kijana ndio amekuja kwa mama kumuomba. Kijana amekuja kwa mama anamwambia, baba yangu mdogo amenipa tayari idhini ya kwamba na mimi niende nikapambane kwa ajili ya kumnusuru. Nini lilikuwa jawabu la Ramla? Anamwambia, ya bunayya anta amanatu abika liammika Hussein, wewe ulikuwa ni amana ya baba yako kwa baba yako mdogo Hussein. Wa ha huwa kad adhina lak, na sasa hivi tayari amekuruhusu. Ingekuwa ni mama mwingine angemwambia hapana, wewe ni mdogo sana, kaa hapa. Mwingine angesema kwamba mimi nina matarajio na wewe kijana wangu, ukoo wa familia yetu uongezeke, baki hapa. Lakini tizama mama huyu namna alivyokuwa ameleleka katika mazingira gani kwa mumewe. Akamwambia, idhhab linusrati ammika al-Husayn, nenda kwa ajili ya kwenda kumnusuru baba yako mdogo Hussein. Lakini akamwambia subiri kwanza, akamwambia subiri kwanza. Akaenda katika sanduku, akaenda akafungua sanduku, akachukua nguo za baba yake Al-Hasan al-Mujtaba alayhi salam, fa'atatuhu malabisa al-Imam al-Hasan al-Mujtaba alayhi salam. Kitu cha mwisho ambacho mama amempatia kijana wake ilikuwa ni nguo, urithi wa baba yake, nguo maalum za baba yake. Baada ya kutumia muda mchache na mama yake, akapewa nguo na baba, akapewa nguo na mama yake, nguo za baba yake. Katika historia kuna mengine yanasemwa, lakini maulama wanatofautiana, mimi sitaenda huko. Naingia moja kwa moja katika uwanja wa vita. Fakharaja al-Qasim lilmubaraza. Tizama kijana mdogo anaenda kupambana na jeshi la watu wakubwa. Kijana mdogo anaenda kupambana na watu wazima wakubwa, jeshi lenye kila aina ya majemedari kutoka maeneo tofauti tofauti. Kutoka Sham kuna majemedari wapo, kuna kikosi cha watu kadhaa kinaongozwa na majemedari kadhaa. Kutoka Al-Kufa kulikuwa kuna jeshi la majemedari kadhaa linaongozwa na watu kadhaa. Kutoka mji wa Basra kulikuwa kuna majemedari kadhaa na watu kadhaa. Anaenda kupambana na watu wazima, kijana wa umri wa miaka 14. Wakati Qasim anatoka kwa mguu, anatembea, anawaambia inni ana al-Qasim min nasari Ali, nahnu wa baitullahi aula bin nabii min shimri dhil jawshan ibn Da'i, kwamba mimi ni Qasim ambaye anatokana na ukoo wa Ali. Ukoo wa Ali alikuwa akijulikana ni jemedari shujaa. Mkisoma vitabu vya Kiislamu vizuri, kazi gani alikuwa akifanya Amirul Mu'minin? Qasim anawakumbusha sasa, nyinyi Hamnifahamu, mimi ni Qasim, natokana na ukoo wa Ali. Maana yake sina uoga. Usimba aliokuwa nao Ali na mimi ni vile vile simba. Na mimi na sisi tunatokana na nyumba ya Mwenyezi Mungu nako Bwana Mtume. Sisi ni bora kuliko Shimr ibn Dhil-Jawshan, mtoto wa mwanamke muovu. Anazungumza hayo huku anaelekea katika sehemu ya mapambano. Alipofika Qasim anawaambia, intankiruni fa ana far'u al-Husayn, ikiwa mtanikataa basi mimi ni tawi kutoka kwa ana far'u al-Hasan, mimi natoka katika tawi la Hasan. Sibtu nabii al-Mustafa wal Mu'taman, mjukuu wa mtume aliyeteuliwa na amana. Hadha Hussein kal asiru al-murtahan, na huyu baba yangu mdogo Hussein yupo kama mateka ambaye yupo rehani. Baina unasun la saqaw surba al-muzan, mbele ya watu ambao hawakumpa hata tone la maji. Ndugu zangu, wakati Qasim anaelekea katika kwenda kupambana, Saida Ramla mama yake pamoja na Zainab pamoja na wakina mama wengine wake wa Aba Abdullah al-Husayn wengine pamoja na wake wa al-Imam al-Hasan al-Mujtaba alayhi salam, walitoka kwenda kusimama kwenye ile tala kwenda kumshuhudia Qasim inakuwaje. Emtizama, mama anaenda kumwangalia kijana wake na kupambana na mibaba mtu mzima. Mama anakuwaje? Angalia ile huruma ya mama, hisia za mama zinavyokuwa. Fakharajat as-sayyida Ramla wa ma'aha ba'd an-nisa ila talla litashhad mubarazat waladihi. Sayyida Ramla akatoka, wakaenda katika ile talla ili akamshuhudie kijana wake. Hapa ndipo inakuja ile kazi ya Zainab, kazi ya baadhi ya kina mama. Ha? Kuna wanawake ambao walishuhudia waume zao. Mtu anashuhudia mume wake, hemchukulia mwanamke amesimama anashuhudia mume wake namna anapopigwa mapanga. Yule mwanamke anakuwa katika hali gani? Ha? Anashuhudia mume wake anapigwa panga hivyo mpaka anaanguka chini anakufa. Yule mwanamke anakuwa hata na nguvu ya kusimama kushuhudia. Ndipo Zainab anaenda anamshika wale mama na kupoza, kuambia poleni, subirini. Sasa ni zamu ya Ramla. Ramla anashuhudia mwanae sasa anaelekea. Baada ya kusema vile, yale maneno yalimuuma Umar ibn Saad. Umar ibn Saad yale maneno yalimuuma, akasema wallah la ashuddanna alayhi, wallah la af'alan. Wakati Qasim ameshafika sasa, baada ya kuzungumza yale maneno yaliwauma, yale maneno yaliwauma. Na wakati huo katika vita walikuwa wanaanza wanapambana na mtu mmoja mmoja. Akuja mtu mmoja anapigana, anaangushwa chini. Akishaangushwa anakuja mwingine, anapambana, anamwangusha chini. Mama yake yupo kule ameshikiliwa huku na huku, wamemshikilia kumpoza. Akapambana akamwangusha wa kwanza, akapambana akamwangusha wa pili, akapambana akamwangusha wa tatu. Wakaanza kuja vikundi kwa vikundi, kikundi cha watu wawili anawaangusha, wanakuja watu watano anawaangusha. Umar ibn Saad akaona hiki kitendo ni aibu, katoto kadogo kananitaka kudhalilisha jeshi langu. Akajiapiza ya kwamba wallah la ashuddanna alayhi wallahi la af'alanna, nitaenda yani nitamwekea ugumu, nitamwekea, yani nitaenda kupambana mwenyewe.
Faqatala qitalan shadida hatta qatala 30 rajulan. Qasim alipambana kiasi kwamba aliweza kuangusha wanaume 40, wanaume 30. Baada ya kutokea yote hayo, Umar ibn Saad akaenda mwenyewe akatawanya jeshi lake, akaanza kupambana yeye na Qasim. Fashadda alayhi Umar ibn Saad. Wakati anapambana, tizama, wakati anapambana ni kijana mdogo bado hajui vita vizuri. Baada ya kupambana, wakati sasa anapambana na Umar ibn Saad, kiatu chake, ndala yake, alikuwa amevaa ndala, unajua hizi ndala hizi kobazi alizokuwa amevaa kwa Kiarabu zinaitwa nahar. Ya mmoja ya mguu wake wa kushoto ilikuwa haijafungwa, sijui haijafungwa vizuri, sijui imekuwaje, ama tu ni mtihani ambao Mwenyezi Mungu alikuwa ameuweka, ikakatika. Hapo
Labbaika ya Hussein.
ndipo Umar ibn Saad akatumia hicho kitendo cha Qasim, baada ya kuona ndala yake imefunguka sasa inamuudhi, hawezi kupambana vizuri, akainama kufunga ndala yake. Umar ibn Saad akaja akampiga panga la kichwa.
Ya
Wakati anampiga panga lile, tizama, yote haya yanatokea, mama yake katika kalla anashuhudia kwamba kijana wake Umar ibn Saad tayari kashampiga panga la kichwa. Falamma walla daraba ra'sahu bisayf fawaqa al-ghulam liwajhihi. Umar ibn Saad, yule kijana baada ya kwamba ameinama anafunga kiatu chake, Umar ibn Saad akaenda akampiga na panga katika kichwa chake. Alipompiga na lile panga, kwa sababu alikuwa hajajishikilia vizuri, yule kijana akaangukia uso wake. Faqala Qasim liwajhihi fasah ya amma, ya amma. Alipoanguka chini akaanza kuita, ewe baba yangu mdogo, ewe baba yangu mdogo. Kule mama yake Ramla, baada ya kuona hivyo, lile panga lilikuwa kama vile yeye Ramla ndo amepigwa, akasema ya Allah, ya Allah, wa musibata wa hasana. Baada ya kuita msaada kwa baba yake mdogo, faanqadha alayhi al-Husayn alayhi salam qassaqa wa takhallala as-sufuf wa shadda shiddata al-layth lil-harb. Imam Hussein baada ya kuona tayari, maana alikuwa anashuhudia, baada ya kuona tayari kijana wake ameshaanguka, akakimbia kama vile radi kwenda kumkimbilia kijana wake. Fadaraba Umar ibn Saad, wakati Imam Hussein anakuja, Umar ibn Saad alikuwa bado hajamaliza kazi. Fadaraba Umar ibn Saad bisayf fafataqahu biyadihi faatnaha min almarfa. Umar ibn Saad akaendelea kumpiga huyu kijana Qasim mpaka akatenganisha mkono wake, mpaka ambapo al-Imam al-Hussein alayhi salam anafika, Alikuwa tayari Qasim ameshatenganishwa mkono. Kisha Imam Hussein akawatawanya majeshi yote. Fa idha al-Hussein alayhi salam qa'imun ala ra'si al-ghulam, kisha Imam Hussein akawa tayari amefika katika kichwa cha Al-Qasim alayhi salam. Wa huwa yafhas birijlaihi, yafhas birijlaihi, amemkuta Qasim anarusha rusha miguu tayari anaaga dunia. Imam Hussein kile kitendo kilimuuma, akasema azza wallahi ala ammika an tad'uhu fala yujibu, inamuuma huyo baba yako mdogo ambaye umemwita akusaidie akawa hajakuitikia. Au yujibuka fala yu'inuka, amekuitikia lakini hajakusaidia. Alafu anamwambia yu'inuka fala yughni anka shay'an, anakusaidia lakini msaada wake haukunufaishi kwa chochote. Bu'dan liqaumin qataluk, Mwenyezi Mungu awalaani hawa watu ambao wamekuua. Alwailu liqatilika, ole wao hawa ambao wamekuua. Lamma ra'at tilka almashahid sahat, wakati anaona haya yanayotokea, Saida Ramla ameshikiliwa huku na huku, akasema ya walada wa musiba wa hasana. Saida Ramla anasema ewe kijana wangu ni msiba, ewe Hasan uko wapi? Wabakat wa maaha nisa hatta ghashiya alaiha, akawa Saida Ramla analia mpaka akawa pamoja na wanawake, akawa analia mpaka akazimia yule mama. Kisha thumma ihtamalahu, kisha Imam Hussein alayhi salam akambeba Qasim. Anayetuhadithia maneno haya anasema kaanni andhuru ila rijlaihi takhutani al-ardh, kama vile nikiona miguu ya Qasim namna ilivyokuwa ikiburuzika katika ardhi. Al-Imam al-Hussein alayhi salam akambeba Qasim kwa sababu ya ameishiwa nguvu. Imam Hussein ameishiwa nguvu, ameishapata misiba mingi sana, hana nguvu tena, hana wa kumsaidia kumbeba Qasim. Akambeba Qasim akimkumbatia huku, akuwa anamburuta anarudi naye kinyume nyume kumleta katika hema. Waqad wadaa sadrahu ala sadrihi, na Imam Hussein alayhi salam akiwa ameweka kifua chake katika kifua cha Qasim. Fajaa bihi hatta alqahu ma'a alqatla min ahli baiti, akaja naye mpaka akaja akamlaza pamoja na wafu wengine na mashahidi wengine ambao wanatokana na familia yake. Thumma rafaa ra'sahu, kisha Imam Hussein alayhi salam akanyanyua kichwa chake. Warafaa ra'sahu ila samaa, akanyanyua kichwa chake juu akisema Allahumma ahsihim adada, e Mwenyezi Mungu wahesabu idadi yao, wala tughadir minhum ahada, wala usimwache yeyote miongoni mwao, wala taghfir lahum abada, wale ambao wamemuua usimsamehe hata mmoja wao. Sabran ya bani umumati, subirini, vumilieni watoto wa baba yangu mdogo. Sabran ya ahla beiti, kuweni na subira enyi familia yangu. La raaitum hawanan ba'da hadha al-yawmi abada, hamtaona tena madhila ya namna hii baada ya siku hii ya leo. Inna lillah wa inna ilayhi raji'un. Wa sayalamu alladhina zalamu haqqa Muhammadin ayya munqalabin yanqalibun wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Bismillahir rahmanir rahim. Kutokana na utukufu wa majlisi hii, majlisi ya kumzungumzia Al-Qasim Shahidul Ishq, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Atusamehe makosa yetu, atusamehe dhambi zetu. Mwenyezi Mungu atuingize katika huruma zake. Mwenyezi Mungu atuongezee katika riziki zetu. Mwenyezi Mungu atukidhie haja zetu. Mwenyezi Mungu atusamehe maiti wetu na wale wote ambao wameshiriki katika kuandaa majlisi hizi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awakidhie haja zao pamoja na zetu, na kwa baraka ya utukufu wa salata ala Muhammad wa ali Muhammad.